الله المحرم وصلى الله عليه وسلم وعلى أتباعه خير الأمم الذين بارك الله بهم كافة الناس، العرب منهم والعجم. أما بعد، فيا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ibadallah, أوصيكم وأوصي نفسي المذنبة الخطيئة بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. حيث قال مولاكم في محكم تنزيله بعد أن نقول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا جل شأنه: هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. صدق الله العظيم. Watukufu wa Islam, baada ya kumhimidi Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma tukufu wa daraja kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa ni kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa neema zake mbalimbali ambazo kwamba ametuneemesha, neema ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezisifu katika Al-Qur'an Al-Karim alipotuambia, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, hata wanadamu wakakusanyana watakavyokusanyana, lengo na madhumuni ikawa ni kudhibiti idadi ya neema ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema la tuhsuha, hakuna ambao kwamba wana uwezo wa kudhibiti neema nyingi ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha. Kwa ni jukumu la kila Muislamu kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema alhamdulillah mara kwa mara, mara kwa mara. Ikhwani, katika khutba ya leo ya siku ya Ijumaa, tuomba watoto wanyamaze tafadhali. Katika khutba ya leo ya siku ya Ijumaa tutaangalia kilma ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekitaja sehemu tofauti tofauti katika Al-Qur'an Al-Karim. Katika aya ambayo kwamba tumedhamiria kuizungumza leo katika suratu Ali Imran, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wala tahinu, na tahinu imetokamana na kitendo ama fi'li cha wahana ambao kwamba ni wahnu. Ni nini wahnu? Kama wanavyotaja wanazuoni wa lugha, wasema kilma cha wahnu ni kilma ambacho kwamba hutumika wakati ndege mnyama amekula kitu ambacho kwamba kimekuwa ni sababu ya kudhoofisha mwili wake, kindege kama yule ikawa ameshindwa kupaa na kupepea.
Kwa Kiarabu utasema huyu kindege ni mutawahim, amekula kitu ambacho kwamba kimeidhoofisha hali yake, ameshindwa kupepea. Na haya tushayaona, eh? Ushawahi kumwona kindege yuko mahali wajaribu kupaa kisha fanya nini? Yuanguka. Kwa hivyo ile hali ndio inaitwa wahnun, eh? Ambao kwamba wahnun kuna uwezekano ikaangaliwa katika perspective ya kiakili na kuna uwezekano ikaangaliwa katika perspective ya kimwili, physical. Ala sabili mithal, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Maryam yuwamnukuu Sayyiduna Zakaria alayhi salam pindi alipokuwa yuwaomba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apate mtoto. Alipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amembashiria mtoto, asema anna yakunu li ghulamun. Asemaje Sayyiduna Zakaria alayhi salam? Asema vipi nitakuwa na mtoto wakati wahana imepatikaniwa katika mifupa yangu kitu kinaitwa wahnu. Ya Zakaria inna nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya lam naj'al min qablu samia, sio? Qala anna yakunu li ghulamun wa kanat imraati aqira wa qad balaghtu min alkibari itiya. Ukirudi nyuma, Sayyiduna Zakaria azungumza kwamba mwili wangu umedhoofika, nimepatikaniwa na kitu kinaitwa wahnu, wahnu al-idham. Wahnu al-idham vipi? Baadhi ya wanazuoni wazungumza katika kueleza neno la wahni, asema ni wakati mtu anayo nia ya kufanya jambo, lakini nguvu kama zile hana. Kwa Sayyiduna Zakaria amwambia Mwenyezi Mungu kwamba mimi kutaka mtoto nataka, lakini mifupa yangu yakataa katika kujituma kumtafuta nani? Mtoto. Vipi? Na nishakuwa mtu mzima, mke wangu ashakuwa mtu mzima, mifupa yangu imedhoofika, vipi ya Rabbi? Ni kiswa kirefu wahne. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa akimzungumzia mwanamke namna anavyobeba ujauzito na zile dhiki anazopitia, Allah tabaraka wa taala asema hamalathu ummuhu wahnan ala wahni, kwamba amembeba yeye mama yake katika ujauzito wahnan, udhaifu, baada ya udhaifu. Na wewe tizama wale wake zetu kule majumbani, pindi wanapopatwa na hali kama hii, udhoofika pole pole. Alikuwa katika kitanda ana uwezo wa kugeuka anavyotaka, kadri ujauzito kama ule unapokuwa mkubwa, ya wakugeuka kwake ni kwa dhiki. Alikuwa na uwezo wa kuinama na kuinuka anavyotaka, kadri anavyoendelea katika ujauzito ule, hali ile ile, japokuwa yuwataka kufanya, lakini mwili wake washindwa kufanya jambo kama lile. Wahn. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Ali Imran azungumza na waumini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wala tahinu, wala msidhoofike, wala msiwe ni wenye kulegea, wala tahzanu, wala msiwe wenye kuhuzunika. Na kilima cha hazina pia, mambo ya kuhuzunika ina tafasiri tofauti tofauti. Katika tafsiri na tutakayoitumia kwa mujarrad wa hii khutba ambayo kwamba tuizungumzia, tafsiri ya hazina wakati mwingine ni kitu kuwa kigumu kwa ndani, kitu kuwa kigumu kwa ndani, kitu kama kile tutasema hazina, Na ndio maana utaona hata Kiswahili kimekopa Kiarabu, utaona kile kibenki ambacho kwamba huwa twaficha vitu vyetu vya thamani ndani chaitwaje? Hazina. Hii ni hazina yangu, bimaana kilichokuwa ndani ni kitu cha muhimu na ni kitu kina uzito kwangu. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaambie waumini, wala tahinu, wala msiwe ni wenye kudhoofika na kulegea, Wala tahzanu, wala musiwe ni wenye kuhuzunika. Wa antumul a'laun, na hali ya kuwa nyinyi ndio ambao kwamba mko juu, lakini kwa sharti in kuntum mu'minin, mkiwa nyinyi ni watu ambao kwamba mmejipamba na sifa ya imani. Kwa nini aya hii? Kwa kitabu gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azungumzia nini? Ukirudi katika tarikhi ya Uislamu kabla ya kuteremka aya kama hizi, na ni katika aya za mapema mapema ambazo kwamba zimeteremka, Mtume sallallahu alayhi wasallam, sote twafahamu, alienda katika vita vya Badri, vikawa vilivyokuwa, wakashinda, wakarudi, kukapatikaniwa vita vya Uhud, kukatokea vilivyotokea, Waislamu wakawa ni wenye kupata dhiki katika vita kama vile. Mtume sallallahu alaihi wasallam akajeruhiwa, akawa ni mwenye kupoteza fahamu. Zikatoka habari Madina ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amefariki. Kwa hiyo katika situation kama hii, masahaba ridwanullahi alaihim ajma'in, ile morali yao ikawa ni yenye kushuka, ile nguvu yao waliokuwa nayo katika dini ikawa ni yenye kuteremka, ile inspiration ambayo kwamba walikuwa nayo kupitia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, baadhi waliposikia kwamba Mtume amefariki ikashuka. Wewe vuta taswira, Sisi tumekwenda katika vita kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye ndiyo ambayo kwamba ndiye inspiration yetu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya vita vya Uhud yuwapanda mimbar hali ya kuwa uso wake umejaa majeruhi, kama anavyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam aliumia takriban sehemu tatu katika sura yake, mpaka ule mshale ama ule mkuki ambao kwamba ulikuwa umerushwa kwa nia ya kumuua ulikuja ukapasua ile ala ambayo kwamba kwa ameivaa katika kichwa chake ya vita, ikamuingia katika mdomo wake na ikawa ni yenye kuvunja gego la Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mpaka Sayyiduna Ali radhiyallahu anhu yuwa ni wenye kuchukua matope na kuyachanganya akimpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam katika uso wake ili apate kutuliza namna damu zinavyotoka katika sura ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa masahaba haya wanayaona, kwa ile nguvu yao yashuka. Kumeuawa watu wakubwa wakubwa, wakiwa miongoni mwao Sayyiduna Hamza radhiyallahu anhu na wingi katika masahaba. Vita vimekuwa vigumu, Mtume ameumia. Kwa hiyo masahaba waliporudi Madina, ikawa ile morali yao iko chini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ateremsha aya kama hii, awaambia wala tahinu, wala musiwe madhaifu, musilegee, wala tahzanu, wala musiketi mukawa na uzito katika mioyo yenu. Na sisi twafahamu asli ya moyo wa mwanadamu ni laini. Hatuzungumzi kibiology, tunazungumza kiasili. Lau huu moyo utapatikaniwa na ugumu, zile hisia ambazo kwamba zilikuwa ni mzuri mzuri humtoka mwanadamu, zikaanza kumwingia yeye hisia mbaya mbaya. Na ndio maana hakuna hata siku moja ulipokuwa na huzuni ulifikiria kutoa sadaka, ukasema leo nina huzuni, acha nitoe sadaka, leo nina huzuni, acha nikafanye hivi. Aghlabia huzuni, leo nina huzuni, sitaki kuongea na mtu. Wengine hufikia mahali, mimi nina huzuni, nina depression, nina stress zimenijaa katika kichwa changu, moyo wangu hauna amani, acha nikajiue, haya maisha haya nitendei haki. Aghlabia zikikuingia wewe hisia mbaya mbaya, moyo huwa mgumu. Hata ukaja ukaambiwa vipi, moyo kama ule huwa hausikii. Ndio maana ukaona ukawekwa matherapy, ukawekwa nini, na yule mwanadamu apate kuzungumzishwa na kuzungumzishwa kwa ajili ya kufanya nini? Ya kuulainisha moyo wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuashiria haya katika Al-Qur'anul Karim.
Wakati mwingine hizi hisia nazo hutulizwa, lakini hutulizwa vipi? Kwa kupitia Al-Qur'anul Karim. Itategemea namna gani ulivyoiwezesha nafsi yako na kutuliza stress zako na kutuliza hisia zako mbaya mbaya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, jueni kwa kutanabai, kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuisoma Al-Qur'anul Karim mara kwa mara, hii mioyo ina tabia ya kutulia. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waambie waumini, ikiwa nyinyi kweli waumini wa haki, wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'laun. Wewe kama muumini uko juu, usikubali kuteremshwa kwa mawazo, usikubali kuteremshwa kwa kuwa kuna mambo yamekupiga katika maisha, usikubali kuteremshwa ati kwa sababu watu wasema, usikubali kuteremshwa ati kwa kuwa mambo hayaendi. Wala tahinu wala tahzanu, lakini sharti in kuntum mu'minin. Allah tabaraka wa taala awaambia waumini, akiendelea, in yamsaskum qarhun, ikiwa imewapata nyinyi jeraha, ikiwa mmeumia. Na asili ya neno jeraha katika Kiarabu ni hivyo hivyo jeraha, jarhun, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa ametaja qarhun. Ni nini qarhun na ni nini jarhun? Qarhun ni jeraha ambalo kwamba limempata mtu likachimba katika mwili wake mpaka likafikia katika kuugusa mfupa. Hilo ndio ambalo kwamba laitwa qarhun. Jeraha la kawaida, umekatika kidogo, umepasuka kidogo, lakini qarhun ni jeraha zito. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waambie waumini, in yamsaskum qarhun, ikiwa nyinyi imewapata nyinyi jeraha, mumeumia, mko katika hali mbaya, Mtume mwaiona hali yake kama alivyokuwa akizungumza hivi sasa, mpaka sauti imebadilika kwa maumivu ambayo kwamba anayo. Faqad massa alqauma qarhun mithluhu, hakika na wao pia hao majeraha yaliwapata kama walivyowatandika nyinyi katika Uhud mkaumia, hata nyinyi mlipokuwa katika vita vya Badri mliwapiga hivyo hivyo wakapata majeraha. Ikiwa huku wameuliwa wakubwa katika masahaba na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameumizwa, hata na wao katika vita vya Badri waliumizwa na kuuliwa wakubwa wao katika ukafiri wao. Lakini awaambia waumini ajabu, vita vimekuwa vilivyokuwa, lakini nyinyi ile morali yenu imeshuka, Lakini wao vita vilivyokuwa wakati wa nyuma, ajabu, badala ya wao kuwa na huzuni na kulegea kutokamana na vita vile vya Badri, walienda wakajipanga mara ya tatu. Sasa jeshi lililokuwa katika Badri sio jeshi lililokuja katika Uhud, katika gurupu la makafiri. Walikwenda wakajipanga, wakaja na morali nyingine ya kuwapiga. Vipi na nyinyi leo mumelegea? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atanabaisha waumini, ikiwa wale mliwapiga wakachangamka, kutokamana na pigo kama lile, badala ya kuogopa ndo wakazidi kuwa na nguvu, nyinyi ni haki zaidi, kwa sababu antumul a'launa, nyinyi ndio ambao kwamba mko juu. Wa tilka al-ayyamu nudawiluha baina an-nas, na hao ndiyo masiku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waeleza, ambayo kwamba tuna tabia ya kuyabadilisha badilisha baina ya watu. Leo utashinda, kesho utashindwa. Leo utapata, kesho utakosa. Leo utakuwa na furaha, kesho utakuwa na huzuni. Leo utasifiwa, kesho utazungumzwa kwa mabaya. Leo utapewa, kesho utanyimwa. Wa tilka al-ayyamu nudawiluha baina an-nas. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waambia, hao ndiyo masiku na ndiyo sunna yangu mimi Allah, ndivyo ninavyoyapeleka mambo kando na yote katika hali zote ambazo kwamba zitakupata. Wala tahinu wala tahzanu, usikubali kudhoofika na kulegea, wala usikubali kuwa na huzuni. Asili ya mu'min, Mu'min ni mtu ambaye kwamba yatakayompata imani yake bado huwa thabiti pale pale. Mu'min ni mtu ambaye kwamba atafikiwa na yatakayomfikia, ila mu'min kama huyu badala ya kutumia majanga kama yale kumwangusha, ndio hutumia majanga yale yale kumwinusha. Hiyo ndiyo asli ya mu'min. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika zile hadithi ambazo kwamba alistaajabu, katika mambo alistaajabu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alistaajabu sana na tabia ya mu'min. Asema ajaban li amri mu'min. Mtume asema nashangaa sana, nastaajabu sana kwa haya mambo ya mu'min. Huyu mu'min naye pia mtu wa ajabu. Masahaba mshanga, ya Rasulullah, vipi mu'min awa mtu wa ajabu? Mtume asema na haya ninaotaka kuyazungumza, la yakunu illa limu'minin, hana tabia kama hii, hana karakteristic kama hii isipokuwa mtu ambaye kwamba ni mu'min. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia, huyu mu'min akipatwa na sara, akipata na mambo ambayo kwamba ni yenye kumfurahisha, akipatwa na mambo ambayo kwamba anayoyataka yeye, mtu kama huyu shakara, huwa ni mwenye kushukuru, humshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akasema alhamdulillah. Lakini huyu huyu mu'min yakimpata yeye dharra, mambo ambayo kwamba ni yenye kumdhuru, mambo ambayo kwamba hayataki, mambo ambayo kwamba ni yenye kumtia mawazo, mambo ambayo kwamba ni yenye kumnyima yeye raha, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema sabara, huwa ni mwenye kuwa na subra. Kwa kupitia subra kama hii, fakana khairan lahu, ikawa ni kheri kwake yeye. Ndugu zangu, haya maisha yana mitihani, na hii mitihani sisi ndiyo ambayo kwamba tumeenda kuigawanya mitihani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajagawanya mitihani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajagawanya hisia. Wanadamu ndio ambao kwamba wamezigawanya hisia. Mtu akwambia ukimwona anayecheka jua na furaha, ukimwona mtu yualia jua na huzuni. Tumegawanya. Lakini ajabu, kuna wakati mtu hucheka na kawa achekea uchungu, Na kuna wakati mtu aweza kuwa yualia na kawa yualia nini? Furaha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajagawanya hisia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajagawanya mitihani. Sisi ndio ambao kwamba tumegawanya mitihani. Kukawa kuna na tukizungumzia mitihani siku zote mtu huona mitihani ni vitu vibaya tu, Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azungumza hata mtihani saa zingine inaweza kuwa kitu kizuri. Twasemaje kuhusu mali? Mtihani, Twasemaje kuhusu watoto? Mtihani. Twasemaje kuhusu wake zetu? Mtihani. Twasemaje kuhusu maskini? Mtihani. Twasemaje kuhusu maradhi? Nayo mtihani. Lakini angalia kwa haya aliyoyataja, kuna mitihani ambayo huo mtihani wa mali ndio ni utakao sasa. Huo mtihani kwamba nina senti iwe kipocha ndio mambo ninayoyataka, ya Rabbi nipe mtihani huo. Lakini ukizungumziwa maradhi hakuna anayoyataka. Tukisema kuwa na mke mzuri mtihani, kila mtu yautaka huo mtihani. Tukisema kupata watoto nao pia mtihani, kila mtu yautaka huo mtihani. Ya Rabbi watoto, Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin, na dua tutazitia. Lakini ikija mitihani haya ya maradhi, ya kupitiwa hivi na vile, ufukara, kukosa, sisi huwa hatutaki. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia mtihani ni mtihani. Mwanadamu akaugawanya, kuna mtihani wa kheri na kuna mtihani wa shari. Kwa hivyo katika hii mitihani ambayo kwamba hatuipendi, aghlabia mwanadamu huwa ni mzito wa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabisa. Wewe tizama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Nasr, idha jaa nasrullahi wal-fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi Afwaja, watu wataingia katika dini ya Mwenyezi Mungu makundi kwa makundi, akizungumzia wakati wa Fathu Makka. Lakini katika Suratu Tauba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtahadharisha mtumi na yuwatahadharisha masahaba kuwa suala la watu kuingia katika dini afwaja, jambo zuri, jambo la furahisha, lakini mtihani. Na katika mtihani huu wa mimman hawlakum min al-a'rabi munafiqun wa min ahli al-madina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, na katika hao wanaokuja kwa afwaja mabedui, kuna munafiqun, kuna watu ambao kwamba waja lakini ni wanafiki, watakuja waumiza. Min ahli al-Madina, hata kutokamana na watu wa Madina, maradu ala nifaqi, ni watu ambao kwamba wameshikamana na unafiki. La ta'lamuhum nahnu na'lamuhum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia mtume, nyinyi hamwajui, wewe mtume wajui, lakini mimi nawajua. Kwa ikhwani, mitihani ipo, japokuwa iwe ni mitihani ya kheri, iwe ni mitihani ya shari, japokuwa sisi huzuni na kulegea na kudhoofika kutupata sisi katika hii mitihani ya shari. Mimi binafsi sijapata kumuona mtu ambaye kwamba yuwasikitika sababu ana pesa nyingi. Sijapata kumuona mtu ambaye kwamba yuwasikitika kwa sababu ana afya. Mimi na afya bana, mambo gani? Nataka niwe mgonjwa. Walau hata azungumze kwa imani, aseme wajua kuwa mgonjwa mtu husamehewa dhambi. Afara katika hii mitihani ya kheri mtu hasikitiki, mtu husikitika katika haya. Lakini tukimalizia, wakati mwingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpitisha mtu katika mitihani kwa sababu, na sababu ziko nyingi na zimetajwa katika Al-Qur'anul Karim. Mfano, Mwenyezi Mungu hapa katika sura Al Imran anasema wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Siri ni mtu kuwa na nini? Na imani. Ukienda katika suratu Ankabut, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa akizungumzia mitihani katika takriban aya 11 kuanzia mwanzo wa suratu Al-Ankabut, kuna aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema walladhina amanu wa amilu salihati lanudkhilannahum fi salihin, wale ambao kwamba watapitia katika mitihani wasioipenda, watakataliwa na watu, watasemwa, watakosa, watapitia ufukara, watapitia maradhi, watapitia dhiki zote ambazo kwamba watakazopitia. Siri, ikiwa imani zao zitakuwa thabiti, lanudkhilannahum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azungumza kwa taukidi mbili, lamu taukidi ya kwanza lanudkhilanna na nunu thaqila mwisho, kwamba wallahi wallahi wallahi, yoyote ambaye kwamba hatakuwa na huzuni, yoyote ambaye kwamba hatodhoofika akarudi chini akalegea, kwa kuwa mimi sina, kwa kuwa mambo hayaendi, kwa kuwa sijafuturu, kwa kuwa watu wanihusudu, kwa kuwa watu waniendea mbio, kwa kuwa watu wanitukana, akawa yeye hajali hayo, anachokiangalia yeye imani yake. Je, nililofanya lamridhisha Allah tabaraka wa taala? Sah. Je, leo sijafuturu, sijamuibia mtu? Je, katika njaa yangu kama hii Allah yuko radhi na mimi? Sawa. Je, ndugu zangu wamenikataa kwa sababu ya jambo ambalo kwamba ni maslahi yao, wao wakaona kwamba nawaingilia maisha yao ala sabili mithali. Je, kwa juhudi yangu kwa ndugu zangu na kunikataa kwao, je, Mwenyezi Mungu ameliridhia hili? Sawa. Mtu kama huyu ikawa fokasi yake ni radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah tabaraka wa Taala asema lanudkhilannahum fi salihin. Mtu kama huyu tutamchanganya na watu wema. Tunajua vipi eh? Wenye kusema wasema utamjua rafiki yako katika shida zako. Aghlabia siku zote ule wakati ambao kwamba uko chini katika hali yako ya ufukara, katika hali yako ya maradhi, katika hali yako pengine tujalie wapitia dhiki yoyote, jalia wewe, Aghlabia katika mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukuonyesha ndugu yako nani na ambaye kwamba hakuthamini ni nani. Ndio maana Waswahili wakaja na msemo wakwambia damu ni nzito kuliko maji, lakini siku hizi maji yamekuwa mazito kushinda nini? Damu. Wakati mwingine yule unayemdhania huyu wangu, yule unayemdhania huyu nikiguswa tu huyu, huyo ndio wa kwanza ambaye kwamba atakuepuka katika shida zako. Atakuja mtu ambaye kwamba hukumtarajia kabisa, mtu ambaye kwamba hukuwa na fikra hizo kwake yeye kabisa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakuunganisha na yeye. Kwa katika mitihani ambayo kwamba tunayopitia, katika mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atudhihirishia, wakati mwingine Mwenyezi Mungu akudhihirishia mzuri wako nani, mbaya wako nani. Katika mitihani vile vile ukiwa na imani, yakikosekaniwa haya mambo mawili tuliyozungumzia, wahni, ikakosekaniwa huzn, ukawa una imani yako thabiti, walladhina amanu wa amilu salihati lanukaffiranna anhum sayiatihim wa lanajziyannahum ahsana alladhi kanu ya'malun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambie katika faida nyingine, ukikosa huzuni, ukikosa wahn katika mitihani unaopitia, ikawa wewe maangalizi yako yote, je, unayoyafanya amridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Allah tabaraka wa Ta'ala asema jambo la kwanza, nukaffiranna anhum sayiatihim, tutakuwa ni wenye kuwasamehe wao yale madhambi madogo madogo. Na tushazungumza sana hapa katika durusu tofauti tofauti za Qur'ani, kilima cha kafara wakati mwingine huja kumaanisha kubadilisha badilisha. Na tukasema hata mkulima katika lugha huitwa kafiri katika Kiarabu. Mkulima naye huitwa nani? Kafir. Hadhir, kwa sababu kubadilisha badilisha mchanga, wajua akauweka chini, wa chini akauleta juu katika ile hali yake ya kulima. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa ukiona sehemu yoyote imekuja lanukaffiranna kwa lugha hiyo, patiliza, kwa sababu anachokizungumza Mwenyezi Mungu yuwasema yale madhambi madogo madogo usiyoyajua na hata unaoyajua, ikikosekaniwa wahnun, ikikosekaniwa huznun katika mitihani unayopitia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huibadilisha badala ya kuwa madhambi yakawa thawabu. Kisha wala najziyannahum ahsana alladhi kanu ya'malun, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama atakulipa kwa ile amali ambayo kwamba uliifanya vizuri zaidi. Tukiizungumzia swala, ile swala ambayo kwamba siku uliiswali kwa khushu'i vizuri, kwa kutokamana na subra yako kwa mitihani na masaibu, ikakosekaniwa wahnun, ikakosekaniwa huznun, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukusanya swala zako zote, kisha ile swala yako mzuri zaidi Allah tabaraka wa Taala akaiweka juu, akawa ni mwenye kukuhesabu kwa kutokamana na hii swala nzuri ambayo kwamba umeiswali. Akhiran tumalizie, ikhwani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mwanadamu kwa tabu. Laqad khalaqna al-insana fi kabadin. Allah taja hapa kwamba nimemuumba mwanadamu katika tabu, nimemuumba mwanadamu katika shida. Utapitia shida, utapitia mashaka, utapitia balaa, lakini akatuelekeza Allah tabaraka wa taala katika mitihani unayopitia, la takhaf lawmata laim. Kitu cha kwanza, usipende kuogopa sana lawama za watu. Muradi wafanya jambo la kheri, sawa. Katika mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufundisha katika Al-Qur'an Al-Karim, neno la kusubiri na kushukuru, sabrun wa shukrun, kuwa na tabia ya kusubiri katika mitihani, kuwa na tabia ya kufanya nini? Kushukuru. Na ndio maana hakuna msiba kama kufiliwa, Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wale bora zaidi ni wale ambao kwamba badala ya kupiga mayowe na kulia na kusema maneno na maneno makubwa makubwa katika mazishi, kikubwa tulichofundishwa ni tuseme inna lillahi Wa inna ilayhi raji'un. Katika mitihani unayopitia, focus mitihani yako isikutoe katika njia ya Mwenyezi Mungu ikupeleke katika njia mbaya. Kwa sababu gani nazungumza haya? Wakati mwingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukutia katika imani, hukutia katika mitihani kuipima imani yako. Wakati mwingine mitihani ni kupima imani yako. Ndio maana hatujaona watu sisi ambao kwamba kwa kupitia mitihani mtu akaamua hata Uislamu hautaki, akaamua mimi hata Uislamu siutaki, mtu akatoka katika dini akaenda katika dini nyingine, ati kwa sababu nilikuwa na matatizo, nikaenda msikitini wakakataa kunisaidia, nikaenda kanisani Subhanal Malik. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala saa zingine hufanya hivi kubainisha watu, kuonyesha mwenye imani ni nani na muongo ni nani. Wala ya'lamanna Allahu alladhina amanu wala ya'lamanna almunafiqin. Mwenyezi Mungu atakuonyesha mwenye imani ni nani na mnafiki wa imani ni nani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mitihani tunayopitia, na kila mtu ana mitihani yake. Lau tutaanza kuzungumzia hapa, kila mtu asimame ataje shida zake na balaa zake, hatutoka katika huu msikiti. Watu watamwaga machozi, watu watalia, kwa sababu mioyo ya watu imebeba shida. Lakini na stresi zote, wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Sadaqallahu alazim. Aqulu ma qad sami'tum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.